THANKING God for his finished work. Thanking God for his finished work. Jana niliweza kusema ya kwamba mimi ni mwanafunzi wa kutolea Mungu shukurani kwa sababu nimekuwa nikijaribu kujifundisha kwa nini Mungu anadhamini shukurani hivyo. Because nilisema kuna wakati nienda kuomba mahali siku 7, na siku ya 7 nikasikia tu himizo ndani yangu nianze kumshukuru Mungu. Na wakati nilimshukuru Mungu kwa muda mrefu kwa mabaya na mazuri ambayo nimeyapitia, baadaye nilisikia ni kama mbingu zimefunguka na nikasikia nguvu nyingi zimekuja juu yangu, mwili wangu ukazungushwa. Na kutoka hapo nikasikia kuna mambo yamebadilika. Na nikajiuliza swali hili, mbona wakati nilikuwa ninaomba sikusikia nguvu nyingi namna hiyo? Mbona wakati wa shukurani ndio Mungu ameweza kuachilia nguvu nyingi juu ya maisha yangu? Na kuanzia wakati huo nikawa mwanafunzi wa kujifundisha kumshukuru Mungu. Na nikaanza kutafuta katika neno lake ni kwa nini yeye anapendezwa na shukurani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na siku ya leo nimetambua ya kwamba your gratitude determines your greatness. Vile uko na moyo wa kushukuru ndivyo ambavyo itategemea vile Mungu atakavyokuinua. Kifunguo cha kutoka hatua moja kuingia hatua nyingine ni kifunguo cha shukurani. Na pia shukurani ndiyo password ambayo inatuingiza katika uwepo wa Bwana. Na wakati pia unashukuru, Mungu anachukua vita vyako, anaanza kukupigania kama Jehoshaphat wakati unamshukuru. Praise the name of the living God. Na siku ya leo, I think kwa sababu ya kuwa mwanafunzi wa shukurani, kuna jambo Mungu ameweka ndani yangu la kuelewa vile unaweza kushukuru Mungu zaidi kwa sababu ya kazi yake ambayo imekwisha tayari. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio watu wengi tumezoea. That is the level watu wengi tuko. Mungu amenipatia gari, wacha nimshukuru. Mungu amenisaidia kujenga nyumba, wacha nimshukuru. Wakati mwingi tunashukuru Mungu kwa sababu ya what he has done. Na ni vizuri kwa sababu hata wenye ukoma 10 walipoponywa, wakati mmoja alikuja kushukuru, Luke chapter 17 verse 17, Yesu aliuliza, si walikuwa 10? Ni huyu mmoja ambaye amekuja kumtolea Mungu shukurani. Wakati unashukuru, hicho ndiyo kifunguo kinachokusaidia kuingia katika hicho kiwango kingine, kwa sababu ule mwenye ukoma moja aliyekuja kushukuru, he was made whole. Alitendewa muujiza mwingine. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na moyo wa shukurani kwa sababu ya yale Mungu ametutendea. Lakini siku ya leo nataka tuangalie shukurani kwa njia ya tofauti kabisa, ambayo ni kutoka neno la Mungu, ambayo inaweza kutusaidia kumshukuru Mungu hata wakati haujaona mambo na macho. Unashukuru. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani Mungu haanzi jambo lolote kabla hajalimaliza. Kabla hajakubalia uzaliwe katika dunia hii, aliona mwisho wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Zaburi 40 mstari wa 7 inasema ya kwamba there is a book that was written concerning me before I was born. Kuna kitabu kilikuwa kimeandikwa juu yangu hata kabla sijazaliwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa amepanga kila kitu hata kabla. Yeah? Then I said, behold, I come. In the scroll of the book it is written of me. That means Mungu alikuwa amemaliza kazi, na hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Ndiposa anamwambia Jeremiah, kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako nilikujua na nikasema we utakuwa nabii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kabla mataifa hayajaumbika, Mungu aliona Kenya na akaamua atafanya nini na Kenya mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Mark 10:32, Marko 10:32 inasema, nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, naye Yesu alikuwa akiwatangulia, wakashangaa katika kufuata, wakaogopa. Akatoa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari ya mambo yatakayompata, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeredi na kumuua, na baada ya siku ya tatu atafufuka. Na Yakobo nao na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tunalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, moja mkono wako wa kuume na moja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea nikinyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekwa tayari. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anapanda na wanafunzi wake kwenda Jerusalem, na Yesu akaanza kuambia sasa, ninajua mambo yale ambayo yatafanyika kwangu, nitashikwa, nitateswa. Na kwa hivyo wana wa Zebedayo wakajua Yesu ni kwenda anaenda, na kwa hivyo ni vizuri tuanze kujipanga, nani atakuwa katika position ya kulia na ya kushoto. Praise the name of the living God. Lakini Yesu akauliza, ile mambo nitakayopitia, kile kikombe nitakunywa, nyinyi mtaweza kukunywa? Wakasema afadhali tukunywe, lakini tukae hapo kulia na kushoto. Wakasema kikombe tutakunywa. Hey, Yesu akawaambia, basi kikombe mtakinywea, mtakunywa hicho kikombe, lakini habari za kukaa kulia na kushoto, kuna watu waliandaliwa. Praise the name of the living God. Waliandaliwa kutoka mwanzo wale watakaokaa pale. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba haitegemei kunywa kikombe, inategemea kile Baba alipanga kutoka mwanzo. Kwa sababu kazi ya Mungu ameimaliza kutoka mwanzo. Jana nilikuwa tunaongea na muombezi mmoja, na akaongea neno na liliniguza, na sijui kama nikiliongea litaguza watu wengine washindwe vile Mungu anafanya kazi. Because alikuwa mahali watu wengi wanaomba mlimani, wanamlilia Mungu. Mungu akamzungumzia akamwambia, unaona hawa wote, wengi wao sitaweza kuwatumia na hawana shida, lakini ni kwa sababu sijapanga hivyo kuwatumia, na sio makosa yao, ni kwa sababu mimi Mungu kuna vile ambavyo pia nimepanga. Mungu ako na kazi yake ambayo ameimaliza, ameipanga. Ukisoma katika kitabu cha Romans, Warumi 9, inatuonyesha ya kwamba Rebeka alipokuwa na mimba kulikuwa na watoto wawili katika tumbo yake. Na wakati alikuwa na watoto hawa wawili katika tumbo yake, Biblia inasema ya kwamba Warumi 9:10, wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala mbaya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua. Si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa Atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu katika Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani ni Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilimsimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, nani hivyo atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu. Yaani kumaanisha Mungu anasema hawa watoto wawili kabla hawajazaliwa hawajatenda neno mbaya wala nzuri, lakini Mungu akasema Yakobo ambaye ni mdogo nimemchagua, na Esau ambaye ni mkubwa atamtumikia Yakobo, ili ijulikane mimi Mungu ndiye ninayechagua, ndiye ninayepanga kile ambacho nimekusudia kutoka mwanzo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mhubiri 3:11, Biblia inasema ya kwamba kazi ya Mungu ameimaliza kutoka mwanzo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mhubiri 3:11 inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila jinsi mwanadamu asivyoweza kuzitambua kazi za Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ukisoma version zingine za Kiingereza zinasema ya kwamba his work is finished from the beginning. Ye kazi yake ameimaliza kutoka mwanzo. Bwana asifiwe sana. Yaani ningetaka nikushangaze nikwambie baraka zile zote Mungu anataka kubariki nazo. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametupatia kila kitu tunahitaji kwa utauwa, for godliness and for life. Amepanga magari atakupatia, manyumba atakupatia, amekupatia kila kitu. Sio saa hizi anapanga, alipanga kutoka mwanzo. Kwa hivyo ukiwa na hekima ya juu ya kiungu, unaweza fika mahali hata wakati Mungu hajatenda, unamwambia ni asante kwa sababu kazi yangu umeimaliza kutoka mwanzo. Baraka zangu zote umezipanga kutoka mwanzo. Bwana asifiwe sana. And that is why some of us, we are surprised tunapoona watu ambao pengine hawamuogopi Mungu na bado wanaenjoy baraka za Mungu. Mungu anawainua, Mungu anawafanyia mambo. Ni kwa sababu ukisoma Warumi 11 mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba Mungu alipatiana vipawa vyake akagawa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaia chapter 68 verse 18 ya kwamba hizi vipawa amezipatia hata kwa watu wale rebellious, watu wale ambao hawataki Mungu, watu wale unaona wanamuasi Mungu, hata wao aliwatekea nyara vipawa vyao. Psalm 68:18, sorry. Nimejipoteza. 60. Yeah, the Bible says, you have ascended on high, you have led captivity captive, you have received gifts among men, even from the rebellious, that the Lord God might dwell there. Praise the name of the living God. Hata wale ambao ni wakaidi, Mungu amewashikia vipawa vyao. Amewapatia vipawa ndio ajulikane yeye ni Mungu. Yaani kumaanisha ya kwamba kazi zote Mungu alikuwa anataka kumfanyia mwanadamu alimfanyia kutoka mwanzo. Yule atakayemwamini amwamini, yule hata muamini akae hivyo, because our God kile ambacho ako na haja sana hata sio maisha haya. Kile Mungu ako na haja sana ni eternity. Ako na haja sana na maisha ya milele, ya kwamba maisha yako ya milele yatakuwa namna gani.
Yatategemea kile kipawa alichokupatia, ile talanta aliyokupatia, uliitumia namna gani katika maisha haya. Kama uliitumia kumletea utukufu, atakupatia thawabu. Kama haukuitumia kumletea utukufu, utaingia katika hukumu ya milele. Lakini katika maisha haya amewapatia vipawa hata wale ambao ni wakaidi, wale ambao ni rebellious. Mungu amewapatia na hana shida. Wengine amewawezesha kuwa na utajiri, wengine amewawezesha kuwa na vipawa ambavyo wanavutia watu wengi na hana shida. Unajua, kama ni mimi, watu wengine ningewanyang'anya asubuhi. Niseme ni wewe unajaza kiwanja ukiimba nyimbo za dunia, nachukua kipawa yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu sio watu wale ati mkikosana na wao anakuambia hata ile taratariria dako naengelile zile slippers na zilikuwa zimetoboka hapa hapa nyuma. Unakuta mtu anakuitisha ati mmekosana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini shetani ako na nguvu? Ako na nguvu kwa sababu wakati walikosana na Mungu, Mungu hakumwambia leta hizo nguvu zangu. Alimwambia okay, umekosa kunitii, enda tu na hizo nguvu. Praise the name of the living God. Hallelujah. And that is why the church tunapaswa kutofautisha wakati mtu anatumia kipawa hata kanisani na amewachana na Mungu. Unajua watu wengi wanafikiria kufuata miujiza lazima huyo mtu awe ako na Mungu. Hapana. Mungu anaweza kuachilia hata ufanye miujiza, amekupa kipawa na unaishi maisha mabaya. Zamani nilipokuwa Nairobi nilitatizika sana. Naenda mkutano naona mhubiri anahubiri, anaombea watu wanapona. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na kiu cha Mungu, nikisikiza nasikia hapa hakuna Mungu. Ai, lakini miujiza inafanyika. Ninasema pengine ni mimi niko na shida. Lakini wakati nisoma Biblia nikajua kuna tofauti. Mungu anaweza kukuacha na kipawa na akwambie thiĩ na wega, enda na kipawa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndiposa Biblia inasema wengi watakuja waseme, si tulitoa mapepo, si tuliponya wagonjwa. Walikuwa wanaponya kwa jina la nani? La Yesu. Lakini Yesu anawaambia endeni, siwajui, mlikuwa watu waovu lakini wenye vipawa. Shetani alikuwa nani? Alikuwa malaika anatembea juu ya makaa ya moto. Alikuwa mabawa yake, ako na mabawa yanacheza keyboard, akifanya hivi muziki unatoka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ameinuliwa, lakini kwa sababu ya ukaidi wake akashushwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. I cry for my heart. Mimi hulilia moyo wangu ili Mungu anisaidie hata baada ya kufanya kazi kubwa, siku moja niingie mbinguni. Kwa sababu mambo haya yote, hata nyumba kama hii, Yesu akija siku ya leo, utabeba mawe? Tutaenda naye? Hakuna kitu tutabeba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu atusaidie kujua ya kwamba character, tabia yako, hata ukiinuliwa juu na tabia yako ni mbaya, bado utaporomoka. Praise the name of the living God. Nataka kusema nini wapendwa? Mimi nimeelewa ya kwamba naweza kumshukuru Mungu kwa kiwango cha juu nikitambua kazi yake ameimaliza. Siku na dada moja alisema Mungu alimzungumzia usiku wa sauti, na hapa kulikuwa na garage. Akamwambia kuje, kanisa iko hapa. Akakuja. Kauliza Mungu, unaniambia kanisa iko wapi? Akiangalia, anashindwa ni nini Mungu anasema. Kumbe Mungu hako na sometimes hata Mungu akikwambia jambo, anakwambia juu ya mambo yanakuja. Imagine katika kumbukumbu za Mungu, hii kazi ya hii kanisa alikuwa amemaliza hata kabla sijazaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndiposa hakuna mtu mwingine angejenga katika uwanja huu. Na ukianza kumshukuru Mungu kwa sababu ya the finished work, kwa sababu ya kazi amemaliza, kama kuna mtu amekalia kitu yako. Praise the name of the living God. Haleluya. Unajua ukianza kushukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi amemaliza, unamkumbusha Mungu aangalie katika kitabu kila kitu alikuwa amekusudia. Sasa ukianza kushukuru Mungu kwa sababu ya ile kazi amemaliza, Mungu anaenda kuangalia nani yako na plot ya Kimani, nani yako na nyumba yake, Nani ako na gari yake? Mungu anaanza kushughulikia zile vitu alikuwa amekupangia katika jina la Yesu Kristo. Na hata kama kuna ufalme wa giza, wa kishetani, wa uganga, wa uchawi ulikuwa umekubadilishia maisha yako, ukianza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo ameimaliza, Mungu anaanza kuwashughulikia moja moja, anawaambia rudisha hiyo nilikuwa nimepatiana. Biblia inasema katika Isaiah 42 verse 22. Praise the name of the living God. Isaiah 42 and verse 22. Inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Yaani Mungu akiangalia watu wake anasema andũ akwa nĩ mairwo mũno. Ile vitu yote nilikuwa nataka niwapatie wameibiwa. Zimeibiwa. Unajua hiyo roho ya wana wa Zebedayo, imagine hiyo roho ikiwa na mtu ambaye ameingia katika ufalme wa giza ndani. Kwa hivyo yeye hatatumia neno la Mungu, wanaweza kutumia hekima ya kishetani, wanaondoa watu katika nafasi zao. Ndiposa katika kitabu cha Mhubiri aliona ya kwamba kuna jambo lingine alitazama akaona la kuhuzunisha hapa duniani, ya kwamba wafalme wanatembea miguu, watumwa wako juu ya farasi. Akashindwa hii ni nini? Ya kwamba wafalme ndio wanatembea miguu, watumwa wako juu ya farasi. Ni kumaanisha wamenyang'anywa nafasi zao. Turudi katika Isaya, inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemae rudisha, restore. Ukianza kushukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako, Mungu anakujua hata kabla hujazaliwa. Ukianza kumshukuru kwa sababu Mungu, ninakushukuru kwa sababu hata kabla sijazaliwa ulikuwa umemaliza kazi yangu. Mungu anaanza kusema arudishiwe, arudishiwe, arudishiwe. Natangaza majira ya kurudishiwa. Baada ya kumtolea Mungu shukurani kama taifa, hey, Mungu anasema rudishiwa nafasi yako, rudishiwa nafasi yako, rudishiwa mali yako, rudishiwa kipawa chako, rudishiwa kile kimeibiwa, funguliwa mahali umefungwa. Unaposhukuru Mungu kwa kazi yake ambayo ameimaliza, anaanza kuangalia, na huyu ananishukuru kwa sababu ya kazi nimeimaliza, ni nini nilikuwa nimempangia? Wana wa Zebedayo ni wengi, na wengine hawajaokoka, hawaogopi Mungu, wanatumia njia zozote wakuondoe ndio wakae, lakini Mungu atakutetea. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye hapa. Nasema Mungu atakutetea. Ile nafasi Mungu alikuandalia kutoka mwanzo, hiyo biashara, hiyo nafasi katika ofisi, hakuna mtu mwingine atakayeweza kuichukua katika jina la Yesu Kristo. Wapeleke ng'ombe bila mkia, hawatachukua nafasi yangu. Watoe makafara ya kila aina, wainue madhabahu, waongee maneno, wafanye kinyume, hawataweza. Hey! Give the Lord a shout of victory, somebody.